Sema, unajua tumesikiza ushuhuda wote na tumemwona mtumishi wa Mungu Eliza amezungumza jinsi ambavyo alikanyaga katika ile madhabahu na akapokea uponyaji.
Ndio. Ni kweli?
Na amezungumza kwamba alikuwa akienda sana hospitalini, lakini tatizo lilikuwa halionekani. Lakini baada ya kusikia tu kwamba mahali hapo IRCT kuna Mungu anayeponya, akaona kwamba bora arejee na akapokea uponyaji. Na mbele tumemwona mtu mwingine pia jinsi ambavyo alikuwa kusumbuliwa na habari ya ugonjwa wa macho. Hebu yaani jinsi ambavyo amesikia, unajua ni kitendo kidogo sana cha kuombewa, lakini imani kitu cha msingi sana katika maisha.
Ndio. Ni kweli.
Ile imani yake ilimfanya akapokea uponyaji wa macho mpaka sasa hivi havai miwani. Mimi tuzidi tukuambia kwamba watu kwamba mahali hapo IRCT Mungu yupo na anaponya.
Ndio.
Wanaposikia kwamba Mungu yupo, yani ndivyo ilivyo kwamba Mungu wa IRCT yupo na anaponya. Hatuzungumzi kama story tu, tunawaalika tu waje ili wapate kushuhudia kwamba kweli tumemwona Mungu katika huduma ya IRCT. Tunawakaribisha sana.
Sawa. Mtumishi wa Mungu Pastor Irene, pia una lipi la kuzungumza kupitia shuhuda hii ambayo tumesikiliza hapa?
Ni kweli ndugu msikilizaji, tunafikiri umesikia kabisa jinsi ambavyo watu hawa wamesema jinsi ambavyo Mungu alivyowatendea.
Ndio.
Mungu ametenda mambo makubwa kwa ajili yao. Pastor mtumishi wa Mungu Eliza amesema kwamba alikuwa ni mgonjwa na alikuwa anasumbuliwa na tumbo, na kupitia madhabahu hii Mungu akamponya. Na anasema kikubwa ni imani. Uamini kwamba Mungu anaweza akafanya. Kwa hiyo ukifika tu pale unapokea uponyaji. Ameteseka kwa muda mrefu, alikuwa akiumwa kwa muda mrefu, hajui shida ni nini. Shetani amekuwa akitesa watu sana.
Kabisa.
Unajua kuna wakati mtu unateswa na shetani, unateswa, unaenda unapima kipimo hichi, unapima hivi, unajua ni tatizo la kawaida, kumbe ni mateso. Ni adui anaamua kufanya nini? Kukutesa. Kwa hiyo ukifika mahali, kuna mateso mengine ni adui anakutesa tu, lakini ukifika pale mateso yanakoma kabisa.
Kabisa.
Mwingine macho, amesumbuliwa macho. Anasema alikutana na mtu tu kwenye gari, alikuwa na shida ya macho kidogo, lakini akutana na mtu akamsaidia kwamba ngoja ni kuna nini kusaidie na miwani ambayo na nini na dawa. Kumbe sio dawa. Ilikuwa ni shida, ilikuwa inaleta tena shida. Na kama asingekuja pale nafikiri angepata shida kubwa zaidi.
Zaidi.
Kwa hiyo tunawakaribisha waje mahali pale, shida yoyote. Biblia inasema anaponya magonjwa yote.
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 Kwa hiyo haijalishi ni ugonjwa gani, Mungu anaponya yote.
Kabisa.
Sawa.
Tunawakaribisha.
Tuongezee kidogo nyama nyama hapo, mtumishi wa Mungu Eliza. Nadhani pia umepata muda mzuri wa kusikiliza shuhuda hii nzuri kweli kweli.
Asante. Na mimi ndo mwenyewe ambaye ninahusika na huo ushuhuda. Ndiyo mtangazaji.
John Ngola kutuambia bwana.
Ni mimi.
Kwa kuwa wewe ndio muhusika kabisa, nadhani pia kuna vitu vingi ambavyo unaweza kutuambia kwa ufupi kabisa kupitia shuhuda hii ikawaje? Yaani kwa ufupi sana tupatie hapo.
Kabla sijakanyaga hii madhabahu ya IRCT, kama nilivyoeleza kwamba nilikuwa nasumbulika, nilikuwa nateseka sana na tumbo.
Ndio. Ndio.
Na hilo tumbo lilikuwa limenisumbua kwa muda wa miaka mingi. Ni miaka kama 15.
Ndio.
Lakini baada ya kusikia hii madhabahu ya IRCT, na kuna sababu ilinifanya mimi niende kwenye ile madhabahu.
Ndio.
Kwamba nilikuwa na ndugu yangu ambaye alishambuliwa na zile roho, lakini baada ya kukanyaga ile madhabahu alipata uponyaji na alifunguliwa. Lakini mimi nikasema, kwa nini mdogo wangu amefunguliwa na ni mzima? Kwa hiyo na mimi nilichukua hatua, nikaamini kwamba Mungu anafanya.
Na mimi naenda.
Na nilipoenda tu kwenye ile madhabahu, ninamshukuru Mungu hadi leo hii nimekuwa mzima.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Ni jambo zuri. Nadhani huyu leo hii kuna baadhi ya watu watakuwa wanasikiliza hapa, wale ambao mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Nadhani kupitia mtumishi wa Mungu Eliza na kuna kitu kikubwa ambacho unaweza kuwa umekipata hapo kwa uzuri kabisa. Sasa kwa muda huu naomba nirejelee namba hapa za simu. Mara baada ya hapo unaweza kuwakaribisha watumishi wa Mungu kwa ajili ya kufikisha neno la Mungu ambalo umekuja nalo hapa. Namba
Ndugu msikilizaji, tunakukaribisha sana wakati huu tunapokwenda kuanza kusikiza neno la Mungu. Ninafikiri wiki iliyopita siku ya Jumamosi tulikuwa na somo zuri ambalo lilikuwa linasema sina mtu. Na leo tutaendelea na somo letu Pastor Edina.
Amen, amen.
Tulifundisha kidogo, leo tutaendelea nalo maana tuliachia kidogo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaendelea ile somo linalosema sina mtu.
Sina mtu.
Sina mtu. Nafikiri wiki iliyopita tulijifunza habari ya yule kiwete. Yule kiwete ambaye alikuwa amekaa miaka 38 akiwa katika ule mlango mzuri akisubiri kuponywa. Yesu alipokuja akamuuliza kwamba unataka uwe mzima? Akasema mimi sina mtu.
Sina mtu.
Tunaona kwamba pale alikaa miaka 38 yuko pale chini akisubiri mtu wa kuja kufanya nini?
Mm. Mm. Kuja kumtumbukiza aingie katika birika.
Aingie katika birika. Kwa hiyo amekaa pale kwa muda mrefu akisubiri mtu.
Mm. Mm.
Anasema sina mtu.
Yes.
Kwa hiyo miaka yote, mwaka wa kwanza hana mtu, miaka wa pili, mpaka miaka 38 amekaa muda mrefu.
Ni mingi sana. Mm.
Tunaona kwamba kuna watu ambao wanashindwa kusonga mbele kwa sababu wakisema kwamba hawana watu wa kuwasaidia.
Mm. Mm. Mm.
Akiulizwa anasema sina mtu wa kunisaidia. Kwa nini uendelee mbele?
Mm.
Sina mtu. Kwa nini hujapata kazi? Sina mtu.
Mm. Mm.
Wengine wana watu wanawasaidia, kama huyu alivyokuwa akijitetea kwamba wengine wana watu wanawasaidia, wanawapeleka, lakini sina mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaulizwa kwa nini hii, anasema mimi sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunisaidia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anachukua muda mrefu sana kupata kusaidiwa, kupata msaada, kwa sababu anasema hana mtu.
Mm. Mm. Mm.
Tuna huyu kiwete amekaa muda mrefu, ameteseka muda mrefu kwa sababu tu anasema hana mtu.
Kabisa. Mm.
Yesu anakuja, yule mtu ambaye tena mwenye uzima anamuuliza unataka uwe mzima?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ameshazoelea ile hali, anaanza kujitetea kwamba sina mtu.
Anza kujitetea. Oh, sina mtu. Mm.
Na mtu ambaye anataka amsaidie yuko pembeni yake. Baadaye anasema jamani, mimi nataka niwe mzima. Alitakiwa ajibu tu kwamba nataka uzima, lakini yeye ameshazoea ile kusema sina mtu, sina mtu.
Mm. Nataka uzima, uzima. Mm. Sina mtu. Mm.
Mtu amekuja hapo amsaidie, lakini anasema sina mtu.
Sina mtu.
Kwa hiyo ndugu yangu unayesikiza leo siku ya leo, nataka kukuambia kwamba kuna mambo utasubiri sana kwa muda mrefu kwa sababu tu unataka mtu wa kukusaidia.
Mm. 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 Mm.
Hahitaji kutaka mtu, yupo Yesu ambaye ni tumaini letu, ambaye
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
aliyeweza kumsaidia yule kiwete.
Mm. Mm.
Alimwambia unataka kuwa mzima, akasema sina mtu, na akamsaidia akaponywa hapo hapo.
Mm. Mm.
Usisubiri mtu.
Mm.
Ni shida gani ulionayo? Kwa mfano wewe ni mgonjwa, wewe una matatizo mbalimbali, usisubiri mtu, yupo Yesu ambaye anaweza.
Mm. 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 Mm.
Tumeona watu wametoa shuhuda mbalimbali hapa.
Kabisa.
Wangekaa nyumbani wakasubiri kwamba kuna mtu atakuja awasaidie. Leo hii mtumishi wa Mungu Eliza, usingekuwa mzima, ungeendelea kuumwa tumbo, tungeendelea kusikia unaumwa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kabisa.
Lakini ulijua kwamba yupo mtu ambaye anaweza akakusaidia ambaye ni Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Ukaamua kujitoa, ukaamua kufanya nini?
Mm.
Kumfuata.
Mfuata.
Kwa hiyo hakuna haja ya kusema sina mtu.
Mm.
Matumaini yetu tunatakiwa tuweke kwa Yesu.
Kabisa.
Kwa hiyo siku ya leo nitakwenda kueleza ya kwamba mtu anayeweka tumaini lake kwa Yesu, anayeweka tumaini lake kwa mwanadamu, siku zote anakuwa ni mtu wa kulalamika.
Mm. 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 Mika.
Mtu anayeweka tumaini lake kwa mwanadamu siku zote anakuwa ni mtu wa kufanya nini?
Mm. Lalamika.
Kulalamika.
Kulalamika.
Mm.
Tukiangalia wana wa Israeli, Mungu, tukiangalia kitabu cha Kutoka, hata kisoma, lakini tukiangalia kitabu cha Kutoka 14 tukienda 2 mpaka 3, tunaona habari za wana wa Israeli.
Mm. Mm.
Tukiangalia hizi habari za wana wa Israeli, tunaona jinsi ambavyo hawa wana wa Israeli Mungu alivyoweza kuwatoa katika nchi ya Misri. Mungu alivyoweza kuwatendea mambo makubwa. Mungu amewatendea mambo makubwa sana.
Mm. Sana.
Amewatendea mambo makubwa sana.
Mm.
Lakini amewatoa kutoka katika ile nchi yao, amewafikisha katika bahari ya Shamu.
Mm.
Lakini walipofika mahali pale walisahau, kwa sababu Musa alipotaka kwenda kwa kukomboa aliuliza, nitakapokwenda kule nitawaambia nini hawa watu?
Mm. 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 Mm.
Nitawaambia ni nani aliyenituma?
Mm.
Mungu akamwambia Musa, ukifika kule waambie kwamba ni niko ambaye niko.
Mm. Mm. Ambaye niko.
Mimi niko ambaye niko ndio ambaye nifanya nini?
Yes. Yes. Mm. Kutuma.
Nimekutuma.
Mm.
Kwa hiyo walijua kabisa, wana wa Israeli walijua kabisa aliyewatuma wale Musa ni nani.
Mm.
Alijua ni niko ambaye niko. Alijua ni Mungu ndio amemtuma Musa.
Mm. Mm.
Lakini wana wa Israeli walichokifanya, walikuwa wanamlalamikia Musa.
Mm.
Yaani wakipata shida kidogo tu wanamwendea Musa.
Mm.
Wanaanza kumwambia, wewe isingelikuwa ni wewe uliyetutoa katika nchi ya Misri, tulikuwa tunakula, tulikuwa tunalala, ungetuacha tu tufie kule, usingetoa, angalia sasa tunakuwa tunafia huku.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sababu kubwa, kwa sababu ya matumaini yao yote waliweka kwa Musa.
Mm. Mm.
Hawakuweka kwa yule Mungu aliyefanya nini?
Mm. Aliyewatoa kule Misri.
Aliyewatoa katika ile nchi ya nini? Ya Misri.
Ya Misri. Mm.
Hawakumtumainia yule Mungu. Wenyewe walimtumainia Musa.
Mm.
Yaani jicho lao tu akipata shida kidogo
Wanamwangalia Musa.
wanamwangalia Musa. Kwa hiyo wale wana wa Israeli walikuwa ni watu wanalalamika sana.
Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye anatumainia mwanadamu siku zote ni mtu wa kulalamika.
Mm. Mm. Siku zote.
Siku zote ni mtu wa kulalamika, kama tunavyoona wana wa Israeli.
Mm.
Walipotoka hapo hawakuona ile Mungu aliyowatendea kule Misri.
Hawakuona kabisa.
Hawakuona jinsi Mungu alivyowapigania mpaka akawatoa mpaka akawafisha kwenye bahari.
Mm. Mm.
Wametoka tena kwenye bahari, Wamesikia, wamepata njaa, kiu, wakaanza tena kulalamika.
Mm. Mm.
Hawakuona ile ambalo Mungu amewafanyia katika ile bahari.
Mm.
Kwa sababu wanamtumainia nani?
Mtu wanadamu.
Wanamtumainia mwanadamu, walikuwa wanamtumaini Mungu.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa ni watu wa kutumainia wanadamu.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba mtu ambaye anamtumainia mwanadamu siku zote ni mtu wa kulalamika.
Mm.
Kwa hiyo hatupaswi kutumainia nani?
Mm.
Wanadamu.
Wanadamu.
Mwanadamu.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Zaburi.
Mm.
Hii Zaburi 142.
Mm.
Zaburi 142 mstari wa 4, Biblia inasema, nilipozimia roho iliyajua mapito yangu.
Mm. Mm.
Na inasema kwamba utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuae.
Mm. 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 Mm.
Makimbilio yamenipotea, hakuna wa kunitunza roho yangu.
Mm.
Tunaona hapa anasema kwamba hana mtu amjuae, hakuna mtu anayemfahamu.
Mm. Mm. Mm.
Pale alipo hakuna anayemjua.
Mm.
Hakuna anayemfahamu, hana kimbilio, hana mtu wa kumtunza.
Mm. Mm.
Tunaona kwamba jinsi ambavyo anavyosema, yani hana. Kwa hiyo hana tumaini tena.
Mm. Hana tumaini tena kwa sababu hana mtu.
Hana mtu.
Mm.
Kuna watu wengi wakishakosa tumaini wanakuwa kila mtu, kwa sababu akishaona hakuna mtu, akishaangalia akatazama tu, akaona hapa sioni mtu wa kunisaidia, hajui kwamba Mungu ndio tumaini.
Mm. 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 Mm.
Tukiangalia jambo la pili,
Mm.
mtu akiwa anamtumaini mwanadamu anakuwa ni mtu ambaye anajiona dhaifu, anajiona duni.
Mm. Mm.
Mtu anayemtumainia nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu.
Mwanadamu. Mara nyingi anajiona duni sana, anakuwa ni mtu wa kujiona duni.
Mm. Mm.
Tukiangalia kitabu cha Hesabu, hebu fungua Hesabu ya Pastor Edina usome.
Mm.
Hesabu 10, Hesabu 11, 14 eti.
Hesabu 14. Hesabu 14 11.
14, hebu soma hapo.
Hesabu 14 11. Umeipata?
Soma.
Anasema hivi, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Napata point hapo. Watanidharau ya kwanza, Pastor Irene. Watanidharau mpaka lini? Anasema tena wasiniamini hata lini?
Hebu acha kwanza Pastor Edina.
Mm.
Hebu angalia Hesabu 10. Hesabu 10, soma Hesabu 10 kwa jinsi ambavyo watu wanavyojiona duni.
Hesabu 10. Mm. Hesabu 10. Mstari wa kwanza.
Hesabu. Mstari wa 31 mpaka 33.
31.
Mpaka 33.
31. Biblia inasema, naye akamwambia usiniache tafadhali.
Umepata
Hesabu 10:31.
Hesabu 10 31.
Naye akamwambia usiniache tafadhali, kwa kuwa wewe wanijua jinsi tulivyopanga nyikani, nawe utakuwa kwetu badala ya macho. Itakuwa ukienda pamoja nasi, naam, itakuwa mema yoyote Bwana atakayotutendea sisi.
Hapana, sio hapa.
Mimi mbona haingii Pastor ile?
30 14 31 hiyo. 10, nimesoma 10.
Mm.
Basi ngoja nielezee. Hapa tunaona kwamba jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyotoka katika jinsi Musa alivyomwambia, alivyowatuma Kalebu.
Mm. Mm. Mm.
Aliwatuma Kalebu, alivyowatuma Kalebu
Mm. Na Joshua.
Na Yoshua.
na Joshua.
Mm.
Akawatuma waende wapi?
Mm.
Akawaambia waende wakapeleleze ile nchi.
Mm.
Wakaenda kupeleleza nchi ile ya ahadi ambayo Mungu ambaye aliwaahidi wana wa Israeli.
Ndio. Mm.
Walipokwenda katika ile nchi, walivyofika katika ile nchi, tunaona jinsi ambavyo walituma wapelelezi 12.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa mmoja wapo alikuwa Kalebu na nani na Joshua na wengine.
Na Joshua.
Lakini waliporudi walikuwa na majibu mawili tofauti.
Ndio.
Wale 10 walikuwa na majibu mengine.
Mm.
Wakasema ile nchi tumekwenda, lakini tumefika katika ile nchi tumekuta majitu.
Mm. Mm. Majitu. Mm.
Lakini Kalebu alikuwa na majibu yake. Lakini tunaona jinsi wale watu walivyosema kwamba wamekuta majitu.
Mm. Mm.
Unaona jinsi walivyokuwa hawamtumainii Mungu.
Mm. Mm.
Walipoyaangalia yale majitu, wakajitazama na wao wakajiona kama mapanzi.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inasema wakajiona kama mapanzi.
Mm. Mapanzi.
Tunaona kwamba walijiona kama mapanzi, wakasema tulipowatazama tukajitazama na sisi tukajiona kama mapanzi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona kwamba kumbe mtu ambaye hamtumainii Mungu siku zote huwa anajidharau, anajiona dhaifu, anajiona kwamba hawezi.
Mm. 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 Mm.
Tunaona Tunaona kwamba anajiona kwamba hawezi. Tunaona hawa wana wa Israeli walivyosikia zile habari tu kutoka kwa wale 10, wakasema tumekwisha.
Mm. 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 Mm.
Wakasema tuliona na wenyewe wakajiona kama mapanzi.
Mm. Mm.
Unaona? Wakajiona kama mapanzi.
Mm. Ndio.
Walivyojiona kama mapanzi, wakaona kwamba hatuwezi, wakapanga safari ya kurudi wapi?
Mm.
Misri.
Kurudi Misri tena.
Wakaona bora turudi Misri kuliko tuende, kuliko tufie huku.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo tunaona kwamba yaani walijidharau, yaani mtu ambaye hamtumaini Mungu siku zote anajiona duni, anajiona dhaifu, kwa sababu macho yake yote yanatazama mwanadamu, yanatazama ile tatizo lilivyo kubwa.
Mm. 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 Mm.
Tunaona kwamba hawa wana wa Israeli waliangalia yale majitu, wakaona jinsi ambavyo yanaweza yakaja yakawakanyaga na kuwasagasaga, maana waliona jinsi yalivyo makubwa, hawakumwangalia Mungu aliye mkubwa.
Mm. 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 Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Lakini tunaona kwamba kina Caleb na Joshua wenyewe waliangalia yale majitu, lakini wakatafakari, wakamwona Mungu alivyo mkubwa.
Mm. Mm. Kubwa.
Ndio maana walisema kwamba hii nchi ni chakula chetu, twendeni tukapambane, hawa ni chakula chetu.
Mm. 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 Chakula chetu.
Lakini ambao walikuwa hawamtumaini Mungu, waliokuwa wanamwangalia Musa, wanatumaini wanadamu, walipoangalia, waliona yale majitu, wakaanza kutafakari jinsi yale majitu yalivyo makubwa, wakaanza kutafakari jinsi ambavyo watakavyokanyagwa, jinsi atakavyokuja, wakajiona hivi yalivyo makubwa hivi, lakini kanyaga tu hapa yanatusagasaga.
Mm. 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 Kabisa.
Kwa sababu tu walikuwa hawatumaini nani?
Hawajamtumainia Mungu.
Hawajamtumainia Mungu.
Mm.
Pastor Edina, tuendelee kidogo.
Unajua kama tulivyoanza kusema, mtu ambaye mtumainii Mungu huwa na manunguniko sana.
Kabisa.
Hata tukirudi kwa yule mtu ambaye alikuwa anatakiwa kutumbukia kwenye birikani, alianza manunguniko.
Kabisa.
Bado wana wa Israeli tena, yaani Mungu amewatoa na bado Musa ameenda kujitambulisha kwamba aliyenituma mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo hawakumwangalia kwamba mtu aliyewatuma, ila walimwangalia tu Musa. Na ndio maana hata alivyowatoa wakamwambia Musa, mbona umetuleta huku? Kwani hakuna makaburi? Wakaanza kunungunika. Kwa hiyo ndani ya manunguniko, jinsi ambavyo hata tukiangalia jinsi ambavyo Caleb walivyoenda, walivyosema kwamba walienda wakaangalia nchi, wakajidharau, wakajiona kwamba hawafai, wakajiona kwamba hawawezi. Yaani walijidharau kwamba sisi hatuwezi chochote, wale watu ni wakubwa sana. Lakini kwa sababu tu hiyo yote waliangalia, kwa sababu walimtumainia mwanadamu, walikuwa wanaangalia kibinadamu, hawakumwangalia Mungu. Lakini Caleb na Joshua waliona tofauti. Kwa ndivyo inavyotakiwa kwamba tuone tofauti. Haijalishi ni jambo gani liko mbele yetu. Haijalishi ni jambo gani ambalo limekukabili, tunatakiwa tuone tofauti. Jinsi ambavyo Caleb na Joshua waliwaangalia watu wakasema, watu watakuwa ni nyama yetu.
Ehe.
Hawa watu watakuwa ni nyama, itakuwa ni kitoweo. Kwa nini? Walijiamini, walimtumainia Mungu si mwanadamu.
Kabisa.
Kwa sababu wale walikuwa wanamwangalia Musa. Kila kitu chochote ni Musa. Nini Musa? Hata ukisoma kitabu cha Hesabu hiyo 14:11. Walikuwa wanamwangalia Musa. Wanamnungunikia. Au kwa sababu kwamba huyu Musa alisema kwamba ametumwa na Mungu.
Tukiangalia
Ambaye niko ambaye niko. Kumbe tumwangalie huyu niko ambaye niko ndio anayeweza kutusaidia matatizo yetu.
kabisa. Kabisa, sio Musa.
Sio Musa. Tumwangalie huyu niko ambaye niko ndio anayeweza kutuvusha hapa. Ndio anayeweza kutulisha, ndio anayeweza kutuponya, ndio anayeweza kutusaidia. Yaani hawakuangalia hivyo, walimtumainia Musa. Kwa hiyo wakajawa na manunguniko.
Pastor Dina, kile kitabu ngoja nikisome, ni Hesabu 11:31.
Ndio.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Kuliko sisi.
Unaona kwamba waliona wana nguvu kuliko wao.
Kuliko wao. Mungu amewaamini lakini wakajishusha.
Akasema wao waliona wana nguvu kuliko, yani wakaona Mungu mdogo.
Wakajishusha, wakamshusha Mungu.
Wakamshusha Mungu. Wakaona kama Mungu kadogo, wakasema wana nguvu kuliko wao.
Wow.
Wakasema, nasikia wanaendelea kusema hivi. Wakawaleta wana wa Israeli, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayewala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Ndio.
Kisha huko tuliwaona Wanefili na wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi.
Ndio.
Endelea Pastor Edina.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo watu walijidharau, wakajiona kama mapanzi, wakaona hawafai, hawawezi kupigana na wale watu, lakini walikuwa wamefungwa macho tu. Jinsi ambavyo ilikuwa ni walimtegemea mwanadamu, hawakumtumainia Mungu. Kumbe tunapomtumainia Mungu, haijalishi jambo gani la kuja mbele yetu. Madam tu amesema mimi niko ambaye niko, yuko katika kila dhoruba, yuko katika kila jangwa, kwamba mimi nitaweza kukabiliana kila kitu chochote. Lakini wakajidharau.
Wakasahau kama Mungu amewatoa katika nchi ya Misri, alikuwa nao pamoja nao, alikuwa akitembea nao, alikuwa akizungumza nao. Lakini kwa sababu tunapoweka matumaini yetu kwa mwanadamu, hakuna tunachokipata. Ndio maana yule mtu Yesu alivyomuuliza wataka, na akasema mimi hakuna mtu akunitupa birikani. Yaani hajui kwamba mtu anayezungumza naye kwamba ndiye anayeweza kumfanya awe mzima. Akasema mimi sina mtu wa kunitia birikani. Ni kwa sababu gani? Alimtumaini mwanadamu. Tunapomwangalia mwanadamu Hakuna tulikuwa tumepoteza matumaini kwa Mungu.
Kabisa.
Ina maana tuone kama Mungu anafanya kazi tena. Karibu Eliza.
Asante. Kutokana na mifano hii miwili ambayo imezungumziwa, tuliona hapa habari ya huyu kiwete ambaye alikuwa kiwete na alipokutana na Yesu, Yesu alimuuliza kwamba unataka nikufanyie nini? Unataka kuwa mzima? Yesu alimuuliza hivyo kwamba unataka kuwa mzima. Lakini yule kiwete alisema sina mtu. Lakini pia mfano wa pili tunaona habari ya hawa wana wa Israeli ambao waliweka matumaini yao kwa mwanadamu ambaye ni Musa. Tunaweza tukasema kwamba mtu yeyote ambaye anaweza, yani ni mtu ambaye anaweza akamtegemea Mungu na asiweke tumaini lake kwa Mungu. Mtu huyu anaweza akajenga ile tabia ya manunguniko ndani ya moyo wake. Kwa sababu gani? Unapoweka tumaini kwa mwanadamu, usiweke tumaini kwa Mungu, kwanza unajidharau. Lakini tu si kujidharau, unaweza ukapata pia ukapata roho ya mauti. Kwa sababu Mungu hataki tumdharau. Na ukijenga hii roho ya manunguniko ndani ya moyo wako, yani we ukawa ni mtu ambaye unanungunika kama huyu, kama hawa wana wa Israeli hawa, tunaona kwamba walikuwa wananungunika baada ya kutoka ile nchi ya Misri, walipokuwa wanaelekea nchi ya ahadi. Wao walinungunika, yani hawakuweka matumaini yao kwa nani? Kwa Mungu. Akaona kwamba Mungu anaweza kuwafanya nini? Mungu aliyewavusha kwenye ile bahari ya Shamu anaweza akawasaidia. Lakini leo hii nasema hivi, inawezekana kuna mtu yeyote anaisikia sauti hii. Inawezekana hata uchumi wake unamsumbua, lakini kwa sababu anamsubiri mtu aje kumsaidia na hajaweka tumaini lake kwa Mungu, huo uchumi wake bado utaendelea kumsumbua. Lakini kama ataweka tumaini lake kwa Mungu, basi huo uchumi unaweza ukafanya nini? Ukakaa sawa. Kwa sababu huyu mtu amemtegemea nani? Mungu. Ameweka tumaini lake wapi? Ameweka tumaini wapi? Kwa Mungu. Lakini ukiweka tumaini kwa nani? Kwa mwanadamu, yani wewe utakuwa ni mtu ambaye wewe ni unanungunika, unanungunika, unanungunika. Haleluya.
Tunaona kwamba hapa Biblia inasema kwenye kitabu hicho 14 hiyo Hesabu, anasema watu hao walioleta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele za Bwana. Kumbe tunapoleta habari mbaya tunasababisha kifo
kabisa. Tunapokuwa tumaini Mungu, tunapokuwa na kunungunika, walivyonungunika,
walinungunika, wakaleta habari mbaya kwa watu wengine, wakasababisha tauni, wakasababisha madhara, wakasababisha uovu. Biblia inasema kwamba wakafa mbele za Bwana kwa sababu utakuleta taarifa nini? Taarifa mbaya. Ina maana kwamba walituma watu wachache, lakini taarifa ilikuja kuwavaa watu wengi. Ina maana hiyo taarifa ilivyokuja, hofu, wakaingiwa na hofu ndani yao,
wakaingiwa na hofu, alafu kwa sababu walikuwa hamtazami Mungu, wakamwona Mungu. Unajua mimi nikitazama pale walivyomshusha Mungu, wakamwona Mungu ni kamungu kadogo kama kapanzi.
Yes.
Wakaona wale majitu yale yanaweza kumkanyaga mpaka Mungu. Kwa hiyo ndio sababu kubwa iliyofanya Mungu achukie.
Kwa tunamwona adui ni mkubwa.
Adui ni mkubwa zaidi ya nani?
Zaidi ya Mungu.
Ya Mungu. Tunaona tatizo ni kubwa zaidi ya Mungu. Unaliangalia tatizo lako ni ugonjwa. Yamkini labda umekutwa labda ni mwathirika.
Yes.
Ukiangalia ule ugonjwa, unauona ule ugonjwa ni mkubwa zaidi ya Mungu aliye naye. Unajua Mungu wetu ni mkubwa.
Sana.
Lakini jinsi unavyomweka Mungu na Mungu ndivyo anavyokaa hivyo hivyo. Ukimweka Mungu kwamba ni mdogo, naye wala hawezi akajiweka mkubwa kwa sababu wewe mwenyewe umeshamshusha kwa muona mdogo.
Yes.
Kwa hiyo Mungu atasubiri, atakuacha tu, lakini ataumia. Alafu Mungu ataona kwamba unamdharau. Kwanza ataona unamdharau. Ndio maana pale kwenye Biblia ile nani Hesabu 14. 14:11 ile Hesabu. Anasema, hebu soma ile Hesabu 14:11.
Amenifurahisha sana. Unajua anasema Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini?
Watanidharau mpaka lini?
Yaani wasiniamini hata lini?
Unaona? Kwa sababu Mungu alivyoona walimshusha Mungu.
Walimshusha Mungu.
Wakamwona Mungu huyu ni mdogo. Yaani wale wanefili wale watamkanyaga Mungu kama panzi.
Anasema ijapokuwa nimefanya ishara nyingi juu yao, lakini watu hawaniamini.
Hawaniamini.
Wananidharau.
Wanamdharau Mungu.
Kumbe yani
Kutomwamini na kutomtumainia Mungu, Mungu anaona kwamba unamdharau. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya zaidi yake, tatizo litazidi kuwa kubwa.
Unamdharau. Kwa kubwa.
Zaidi yake tatizo litaendelea kuwa, kwa sababu Mungu atakuona unatafuta mtu mwingine wa kukusaidia.
Kubwa.
Unatafuta mtu wakati Mungu yuko ndani yako.
Yuko ndani yako.
Unamtafuta Mungu wakati unaye Mungu mkubwa. Nitafutie mtu wa kunisaidia. Unakuta ni mgonjwa, unaangalia ile tatizo lako, na tatizo ni kubwa. Hili tatizo linahitaji labda mtu sijui wa kufanya, lakini hapana, yupo Mungu anayeweza kufanya nini? Kukusaidia.
Kwa mfano kama huyu Pastor Irene au nani, Pastor Irene pamoja na mtumishi wa Mungu Eliza na wasikilizaji wanaotusikia. Kwa mfano mtu anaandika barua anaenda kutafuta kazi. Anaenda kutafuta kazi, anaenda kwenye interview, anasema sasa mimi hapa mtu sina.
Kazi.
Unajua sasa hivi watu wanaangalia mtu.
Ni kweli. Siku hizi ni connection. Kama huna watu, afu ukitumainia hivyo ndio upate kabisa.
Upati kabisa. Anasema mimi naenda, ni kweli nimesomea, lakini mahali hapa katika hiyo ofisi sina mtu.
Mimi nikwambie mfano Pastor Edina, mimi wakati natafuta kazi, niliitwa tu na dada moja akaniambia kuna nafasi imetokea kazi.
Yes.
Nafasi imetokea kazi, nataka kaomba. Kweli niliomba kazi. Nilipoomba kazi, wakawa wananiuliza una nani?
Una nani?
Kuna mtu ambaye anaweza kaenda kukusaidia kule?
Yes. Una experience ya muda gani?
Experience hapana. Unaweza ukawa na experience, unaweza ukawa na chiveti vizuri, lakini wanakuuliza una mtu?
Una mtu? Hiyo ndio shida.
Lakini kama una tumaini lako ni kwa Mungu, nakwambia Pastor Edina, mimi nilimtumainia Mungu.
Amen.
Sikuwa na mtu anayenifahamu, lakini nilikwenda nikajua Mungu, wewe ambaye yani naye kutumainia, sina mtu kule, hakuna anayenifahamu, hakuna mtu yoyote, lakini wewe Mungu utakwenda kunipa kazi.
Amen. Amen. Yes.
Na kweli nilipata kazi.
Kumbe ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Haijalishi kwamba kuna mtu yuko mbele yako, haijalishi kwamba kuna mtu, kuna ofisi fulani unahitaji kazi, tunachotakiwa kwamba mtu tunaye Mungu ambaye ni mtatua matatizo.
Anayekusaidia. Matatizo. Ndio Mungu atakuinulia mtu huyo unayemtaka.
Yes. Kwa hiyo ukimtumainia Mungu, Mungu anakuinulia mtu.
Anakuinulia mtu.
Wanasema watanidharau mpaka lini? Wasiniamini mpaka lini? Kumbe hawa watu walikuwa wanamdharau Mungu. Mungu aliona kwamba wamenidharau. Anasema wasiniamini mpaka lini? Tukiangalia kwenye, angalia jinsi ambavyo Mungu alivyowatoa Misri. Mbele kuna bahari. Unaona? Mbele kuna bahari, pia kuna milima. Lakini bado hawamwamini Mungu.
Walivyotazama, unajua walivyotoka nchi ya nani ya Misri wakafika pale, walipotazama mbele yao, walipoiona ile bahari, nyuma yao maadui zao wale wanakuja, pembeni milima, wakaona hakuna tumaini jingine, wakaanza kumlilia Musa.
Wanakuja. Milima. Hakuna wakapoteza tumaini kabisa.
Wakaambia umetutoa kule, bora tunafia hapa.
Musa.
Hawakumwangalia yule Mungu aliyewapigania akawapa yale mapigo wale wa Misri, wakapigwa mpaka wazaliwa wa kwanza wakapigwa, wakawafukuza, wakasema tokeni, tokeni kwenye nchi yetu. Hawakumwangalia yule Mungu.
Hakumwangalia.
Zaidi walichokifanya ni kuanza kulia kwamba ametuleta hapa tuje tufe na kunung'unika. Unaona? Ndio maana tumesema kwamba mtu ambaye hamtumainii Mungu siku zote ananung'unika, na haipaswi kunung'unika, na kunung'unika ni dhambi kubwa mbele za Mungu.
Ni dhambi kubwa.
Mungu anapokuona unanung'unika sana, anaona kwamba unamdharau. Ndio maana anasema, oh, utanidharau mpaka lini? Kwa hiyo kumbe mtu anayenung'unika kila wakati, mimi siwezi, mimi Mungu ameniacha, badala ya kumtumainia na kumwamini Mungu, Mungu anakasirishwa.
Mpaka lini? Mimi ni hivi hivi tu. Anakasirishwa.
Anakasirishwa. Anasema hawa, huyu mtu atanidharau mpaka lini? Anaona ni dharau. Hata kama ni jambo kubwa namna gani liko mbele yako, inakupasa umwangalie Mungu.
Yes.
Hapa tuangalie watu ambao walimwangalia Mungu.
Mwangalie Mungu.
Tumwangalie Danieli. Tukisoma kitabu cha Danieli, ile Danieli 3:16 mpaka 17 inasema, ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Yes. Yes.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wake, ee mfalme.
Ndiyo. Yes. Amen. Amen.
Hapa tukiangalia kuanzia historia hii ni ya Danieli na Shadraka, Meshaki na Abednego walikutana na walitakiwa wamsujudu mfalme, lakini walipokataa wakasema hatuwezi kumsujudu mfalme, sisi tunamsujudu Mungu peke yake.
Shadrach, Meshach. Yes. Kabisa.
Ulitengenezwa moto, lakini ilikuwa ni mbinu imeundwa ili kuwadhoofisha.
Jengezo moto. Yes.
Wakaambiwa moto ukatengenezwa, wakaambiwa haya, kubalini, una moto ule pale mtaunguzwa. Wakasema hapana, sisi tutafanya nini? Sisi Sisi tutamsujudu Mungu wetu peke yake.
Yaani wakuangalia moto.
Hawakuangalia moto. Ule moto uliongezwa mara 7, lakini wakasema bado tutamwangalia nani?
Waliona moto ni kitu kidogo sana kuliko Mungu wao. Tutamwangalia Mungu wetu.
Tutamwangalia Mungu. Mfalme akachukia sana, akasema sasa hawa watu watupeni. Unaona Pastor Edina? Kwa sababu wale watu walikuwa wanamtumainia Mungu wakasema sisi tunamwamini Mungu. Tunajua Mungu wetu anaweza akatuokoa.
Kabisa.
Kwa hiyo wakaendelea kumtumainia nani? Mungu. Mfalme akasema sasa hawa watu watupeni kwenye ile tanuru.
Matumaini yao yalikuwa kwa Mungu.
Walichukuliwa wakatupwa.
Yes. Wakatupwa.
Wakati wanatupwa, wale watu waliokuwa wanawatupa waliteketea.
Waliteketea wao.
Waliteketea wao. Lakini wao walipotupwa kwenye ile tanuru, cha ajabu, yaani ukiangalia hapo cha ajabu, ukiendelea kusoma hapa, inasema kwamba walikuwa watatu, lakini matokeo yake wakaonekana wanne.
Oh, Jehova. Yes. Wakawa wanne.
Wanne.
Ehe, zile kamba zikakatwa. Wakaonekana wanne wanatembea tembea mle ndani ya moto.
Watembea tembea mle ndani.
Biblia inasema wakawa wanatembea tembea ndani ya moto.
Ndani ya moto.
Mfalme akashangaa, akauliza, hivi hatukuwatupa watu watatu?
Watu watatu.
Mbona wako wanne? Afu mmoja ni mfano wa miungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe tunapokuwa na tatizo tunakuwa hatuko peke yetu.
Yes, ni kabisa kabisa kabisa.
Unapokuwa kwenye shida, au walikuwa kwenye shida nzito, walikuwa kwenye maumivu makali, waliona sasa tunakwenda kumalizika, lakini kumbe hawakuwa peke yao.
Yes. Wakuwa peke yao.
Katika ulimwengu wa roho walikuwa hawaoni wao, lakini Mungu alikuwa pamoja nao.
Kabisa.
Unapoingia kwenye shida, mwana wa Mungu, unakuwa uko na Mungu.
Yes.
Tunaona hawa Daniel, huyu Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa pamoja na Mungu.
Walikuwa pamoja na Mungu.
Ndio maana walipotupwa kwenye ile tanuru, Mungu wakawa watu wanne badala ya watatu.
Yes.
Mfalme akaona mtu wanne. Halafu unaambiwa hata unywele haukuungua.
Yaani hata nguo zao hakuna harufu ya moto.
Hazikuungua. Hazikuwa hata na harufu ya moto.
Ni jinsi gani ambavyo walimtumainia Mungu. Walikuwa wanamwangalia Mungu.
Wali kabisa.
Yaani ule moto uliona ni mdogo sana.
Yes.
Yaani kwa Mungu huu mbona ni kitu kidogo sana. Lakini Mungu wetu tunayemtumaini, tunayemtumikia, huu moto mbona ni kitu kidogo sana. Moto wenyewe umeumbwa na Mungu, umetengenezwa na Mungu. Kwa kweli wale watu walimtumainia Mungu. Ni kwa jinsi ambavyo walimtumainia kina Shadrach, Meshach na Abednego. Yale matumaini waliompa Mungu ndivyo tutakao tumpe Mungu.
Kabisa.
Tumwamini Mungu kwamba kama alivyosema, haijalishi ni dhoruba gani ambayo inakufuata, haijalishi ni mateso gani ambayo yanakukabili mbele yako.
Hapo Pastor Edina, tujue kwamba hatuko peke yetu.
Kabisa.
Hata kama umeingia kwenye shida ina namna gani, unajiona kwamba sasa unajua unaweza kupika kama wale wana wa Israeli, mbele yao wakaona bahari, nyuma yao maadui, huko milima wakakosa.
Yes. Bahari, Pembeni milima, wakapoteza tumaini kabisa, ndipo wanapopatikana.
Unapofika kwenye hatua hiyo, kumbe Mungu yuko na wewe hapo. Biblia inasema mjapopita katika maji mengi hamtafanya nini?
Yes. Atagarikisha. Atakugarikisha.
Hautagharikishwa. Kwa hiyo kumbe unapokuwa katika moto, unapokuwa katika tatizo, Mungu yupo pamoja na wewe.
Yuko pamoja na
Usione kwamba uko peke yako. Hauko peke yako. Wale kina Shadraka hawakuwa peke yao, walikuwa wanajiona peke yao, lakini baada ya kutupa kwenye ile tanuru la moto, mfalme aliwaona wakiwa wanne, walikuwa na mfano wa miungu.
kabisa. Walikuwa wanajiona peke yao.
Kwa hiyo sisi hatuko peke yetu.
Hatuko peke yetu.
Unapokuwa kwenye shida, ujue kabisa ya kwamba hauko peke yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo endelea kumtumainia Mungu.
Yes.
Mungu atakuokoa, Mungu atakusaidia. Haijalishi ni shida ya namna gani, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, haijalishi umeingia kwenye tatizo la namna gani, Mungu yuko pamoja na wewe. Ni kumtumainia tu.
Kabisa.
Wale kina Shadraka wangekubali kumsujudia mfalme, basi wasingeona ule utukufu, wasingeona utukufu wa Mungu, wasingesaidiwa.
Wasingeona utukufu.
Kwa hiyo walikuwa wameshamwasi Mungu kabisa. Kwa hiyo unapofika kwenye jaribu, unaamua kusalenda, kusema kwamba hii Mungu ameniacha mimi, sasa bora niache tu, bora mimi tu nikubali, nimekosa mtu wa kunisaidia. Hapana, hupaswi kuangalia mtu, mwangalie Mungu, mtumainie Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe, atakusaidia. Karibu Pastor Edina.
Kwa hiyo hapo tusiangalie tatizo. Ndio tunaangalia sana matatizo.
Kabisa.
Watu wengi wamekata tamaa.
Kabisa.
Ewe msikilizaji ambaye unatusikia, watu wengi wamekata tamaa. Yamkini wewe ambaye unatusikiliza wakati huu na majira kama haya. Lakini tamaa, unapokata tamaa utapata madhara. Kuna mauti. Tamaa ni mbaya. Unakata kwamba mimi ni wa hivi, unajidharau. Usiku wa tunakuambia kwamba mtumaini Mungu. Tukimwangalia huyu mwanamke kwa kutoka damu, alikuwa na marafiki wengi wa kumsaidia, akaamua kumgeukia Mungu. Hebu mgeukie Mungu. Unapomgeukia Mungu, weka tumaini lako kwa Mungu, Mungu anaingilia kati maisha yako. Na maisha yako yanabadilika.
Amena.
Maisha yako yanatofautishwa kwa sababu tu umeamua kumtazama Mungu. Tunapokata tamaa, tunaingiwa na vitu vingi, manunguniko ambayo hayana sababu za msingi. Ndani ya manunguniko kuna madhara, tumesema. Kuna madhara ndani yake. Hasa hayo madhara yakiingia, pia afya yako inakuwa sio njema. Lakini unapomtumainia Mungu, IRCT yuko Mungu ambaye anatibu magonjwa yote ambayo yameshindikana. Kwanza Mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia imesema kwamba hakuna lisilowezekana. Ni wewe tu kuchukua hatua kwamba mimi sasa nachukua hatua, nimesikia sana habari ya Mungu. Nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa naona najidharau, nilikuwa najiona kwamba siwezi, lakini usiku wa leo tunakwambia kwamba wewe unaweza. Wewe unaweza.
Kabisa. Kabisa.
Chukua tu hatua, mtumaini Mungu kwamba Mungu yupo. Nimepita kwenye kipindi kigumu sana, nimeumwa sana, nimeteseka, nimedhoofika, lakini Mungu huyu anayezungumza, huyu Mungu ndio anayemtaka. Hebu chukua uamuzi, chukua hatua. Tuko mahali hapo IRCT, Mungu yupo mahali hapo, Mungu anaponya. Tumeona watu wengi, unafikiri unasikia shuhuda jinsi ambavyo watu wanashuhudia. Watu wameponywa. Yule mama alikuwa na macho, alikuwa anauma, anasema alisikia watoto wanaimba. Alikuwa anapita akasikia watoto. Hebu imagine kwamba mtu alimsikia tu watoto wanapita, akajengea imani na akaamua kuingia mahali hapo kanisani kwa ajili ya kuchukua uponyaji wake. Karibu.
Asante. Biblia inaeleza kwamba ni lazima tuwe watu wale ambao tunamtegemea nani?
Mungu.
Mungu. Tuwe ni watu ambao tunaangalia utukufu wa Mungu. Tuwe ni watu ambao tunatafakari makuu Mungu ambayo amefanya nini? Ametutendea. Tusiwe watu ambao siku zote tunakaa tunatafakari matatizo, tunatafakari ule ukubwa wa tatizo ambao tuna nini? Tunao, au magonjwa ambayo tunayo. Tusitafakari magonjwa tulionayo, tusitafakari matatizo. Haijalishi unapitia nini kwa wakati huo. Wewe mtumainie Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mweza wa yote. Usimtumainie binadamu. Binadamu hawezi afanya nini? Akakusaidia chochote. Lakini endapo utamtumainia Mungu, Mungu ndo anaweza akakusaidia.
Asante.
Karibu Pastor Irene.
Asante. Kabla anaenda kumalizia mtumishi wa Mungu Pastor Irene, niseme tu kwamba kesho tuna ibada kuanzia saa 3 mpaka saa 7 mchana. Ni ibada njema mno. Tunaposema ibada njema ni ibada ya moto moto kweli. Usikose kabisa, ni ibada njema mno. Watu watoka sehemu mbalimbali wanakuja mahali hapa katika huduma ya IRCT kwa sababu yuko Mungu na wanasikia jinsi ambavyo matendo makuu ambayo Mungu anatenda katika huduma hiyo. Kwa tukualike tu ambayo unatusikiliza wakati huu, ambayo hata kama umesikia wewe una tatizo na kwamba mimi siumwi, mimi sina tatizo, basi mwalike rafiki yako, mwalike jirani yako, mwambie twende, nimesikia habari njema za Mungu ambazo zinahubiriwa na wanawake walioko mahali hapa. Kuna Pastor Edina, mtumishi wa Mungu Eliza. Tuko mahali hapo chini ya baba yetu Pastor Madaraka, tunamtumikia Mungu. Karibu mama Pastor Irene, tunasema tu bye, tunakukaribisha. Karibu Pastor Irene kwenda kuaga wasikilizaji wetu.
Basi ninachotaka kusema ni vizuri mtu kuweka macho yake kwa Mungu.
Amen.
Asiweke macho kwa binadamu.
Kwa mwanadamu.
Ukiweka macho kwa binadamu utaingia kwenye shida. Macho yako yote mwangalie Mungu.
Mwangalie Mungu.
Kama jinsi ambavyo kina Danieli waliweza kumwangalia Mungu, ndivyo ambavyo tunatakiwa tuweke macho yetu.
Kwa Mungu.
Na kama alivyosema pastor, alivyosema mtumishi wa Mungu Eliza, ni vizuri kutafakari ukuu wa Mungu. Ukitafakari ukuu wa Mungu, utajikuta unamtumainia Mungu. Lakini ukitafakari tatizo na ukubwa wa tatizo, kwa mfano wewe unaumwa, unaanza kutafakari tatizo jinsi lilivyo, jinsi ambavyo litakupelekea, ukubwa wa tatizo kwamba wanasema ukimwi unaua, wanasema linakuja dalili hii, afu inaingia hii, wanasema kwamba ukiingia kwenye shida, usitafakari shida ulionayo.
Ukubwa wa tatizo.
Wewe unachotakiwa tafakari, mtafakari Mungu, tafakari yale ambayo Mungu ametenda kwako au ametenda kwa wengine.
Ndiyo.
Umesikia kwamba Mungu ameponya, hebu tafakari hilo kwamba Mungu, kama Mungu anaweza akaponya huyo na mimi ataniponya. Litafakari lile. Usipende kutafakari matatizo.
Kabisa.
Ukitafakari matatizo utajikuta kwamba umekosa tumaini na umemwacha Mungu kabisa.
Kabisa.
Lakini ukitafakari makuu na yale Mungu ambaye amefanya, utamfanya Mungu awe mkubwa, hutamfanya Mungu kuwa mdogo. Unajua ukimfanya Mungu, yani Mungu anakuchukulia jinsi ambavyo unamchukulia wewe. Ukimchukulia ni kadogo sana, naye anakaa hivyo hivyo. Lakini ukimchukulia ni Mungu mkubwa mwenye uwezo wa kila kitu na yuko juu ya kila kitu, naye anakuwa juu ya kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri mwana wa Mungu unanisikiliza hapo, msikilizaji wangu, ukiweka macho yako kwa Mungu, wewe una shida ya namna gani? Wewe ni uchumi, ni madeni yamekuwa makubwa, usiangalie madeni. Hebu muangalie Mungu anayeweza kukusaidia.
Yes.
Tunaona kwamba kuna yule mwanamke mjane aliyeachwa na mume wake alikuwa nabii, aliachwa na madeni mengi mpaka watoto wake wakataka kuuzwa. Lakini alipomwangalia Mungu na kumtumainia Mungu, aliweza kulipiwa deni.
Yes.
Kwa hiyo kuna yamkini una madeni mengi, yamkini umehangaika na magonjwa, yamkini umehangaika na shida nyingi mbalimbali. Jambo la muhimu ni wewe kumtumainia Mungu na macho yako kuweka kwa Mungu.
Yes. Yes.
Kuamua sasa leo nimeamua kutoa macho yangu kwa ndugu ambao naona ndugu ana pesa sana ambaye anatakiwa nisaidie, ukaweka kwa Mungu ambaye anaweza akafanya nini? Akakusaidia.
Ndiyo.
Kwa sababu unaweza kutumainia na ndugu yangu yuko Marekani anaweza akanisaidia lakini hanisaidii. Acha Ukimtumainia Mungu, kama macho kwa Mungu, Mungu atamgusa hata yule ndugu aliyeko kule akusaidie.
Kabisa.
Lakini ukiweka macho kwa ndugu, utapata tumaini lolote.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio nataka kuambia msikilizaji kwamba ni vizuri kuweka macho yako kwa Mungu na kutafakari ukuu wa Mungu.
Mm. Mm.
Tunakukaribisha sana. Tuko pale mahali Nyakato.
Mm. Mm.
Tuko chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Madaraka.
Mm.
Njoo mahali pale, ukutane na miujiza, ukutane na mambo kama haya.
Yes. Mm. Yes.
Ukutane na uponyaji. Wewe labda una madeni mengi, njoo mahali pale, utasaidiwa, utafundishwa, utajua namna gani ya kutoka kwenye yale madeni.
Mm. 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 Yes.
Njoo mahali pale, uchumi umeyumba, njoo mahali pale.
Mm.
Chochote, shida yoyote, haijalishi ni shida gani, Mungu anaweza kila kitu.
Mm. Kitu.
Anasema hakuna jambo asiloliweza.
Iliweza.
Ukimwangalia yeye na kumtumainia yeye, kila kitu anaweza.
Mm. Yes.
Tunakukaribisha sana. Embu chukua hatua.
Yes.
Chukua hatua, njoo kama alivyochukua hatua Eliza, alivyosikia habari ya mtu ambaye ndugu yake ambaye alifanya nini?
Mm. Mm. Aliponywa.
Aliponywa, akaja mahali pale naye akapata uponyaji.
Yes. Mm.
Kama huyu dada alivyofika pale akakuta watu wanaimba, akaja akapata uponyaji wa macho.
Mm.
Ndivyo na hivyo na wewe, haijalishi kwamba ni mgonjwa, haijalishi kwamba ni matatizo, matatizo ni mengi.
Mm.
Unajua katika dunia hii matatizo, tunapitia mambo mengi sana.
Mm. Ni mengi sana. Mm.
Kwa hiyo matatizo ni mengi sana. Kwa hiyo tunakukaribisha sana sana sana, na Mungu akubariki. Kuja tuombe kwa ajili yako. Pastor Edina, omba kwa ajili ya msikilizaji.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mponyaji. Sante kwa kuwa Mungu tumeanza nawe kipindi hiki, Roho Mtakatifu. Baba tazama, tunaahirisha kipindi hiki. Lakini Baba tazama, yamkini kuna mtu anasumbuliwa na tumbo mahali hapo. Ninatamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Yamkini kuna mtu anasumbuliwa na kichwa. Yamkini kuna mtu anateseka na maradhi mbalimbali. E Roho Mtakatifu, achilia ufungulivu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji, natamka uzima, natamka uhai wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Ewe uliye na misukosuko, dhoruba, mateso, natamka ushindi juu yako katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji wa kiungu kwa juu yako sasa. Ewe ambao unajisikia vibaya wakati kama huu, e Jehova Baba, sema na mtu huyu Jehova, kutana naye Bwana wakati kama huu na majira kama haya, ukapate kuachilia uponyaji, mfalme wa amani, kwa sababu wewe ni Mungu uponyaye. Ulisema ulikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Baba, achilia uzima juu ya mama huyu, uzima juu ya binti huyu, uzima juu ya baba huyu, uzima juu ya kijana yule, e Jehova, katika jina la Yesu natangaza uponyaji wa Roho Mtakatifu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Bwana, unayefungua na kutuponya. Sifa na utukufu zina wewe, ni katika jina la Yesu imekuwa. Amen.
Amen.
Amen.